Lucy Kanira, mwanamke wa umri wa miaka 26, anauguza maumivu makali baada ya kitendo cha unyama kinachodaiwa kutekelezwa na mumewe siku ya Jumamosi pale ambapo alipomwagia mafuta ya petroli kisha kumchoma katika mtaa wa Karatina katika kaunti ya Nakuru kwa madai kuwa alifika nyumbani mwendo saa 1 jioni kutoka mjini Nairobi alikokuwa amesafiri kununua nguo za kuuza.
Kwa nyumba akaanza kunichapa, akanichapa, akanichapa. Mwishowe mafuta sijui ilikuwa wapi, nikasikia tu mafuta imenimwagikia kwa macho.
Nilikuja nikaingia, hata sikukuwa ninamjua juu hata sikukuwa na aspect venye ako.
Lucy ako stable. She is currently on dressing of the wounds and treatment, and we will say generally her condition is stable.
Inadaiwa kuwa mmewe Kanira, ambaye tayari ametiwa mbaroni, amekuwa mraibu wa mihadarati na amekuwa akimdhulumu Kanira kwa muda sasa, ila amekuwa amenyamaza tu. Katika kisa kingine cha kutamausha, maafisa wa polisi eneo bunge la Shinyalu wanamzuilia mwanaume mmoja wa miaka 29 kwa jina Eliakim Kamusende kwa tuhuma za kumuua mpenzi wa miaka 26 kwa madai kuwa amekuwa akishiriki mapenzi na wanaume wengine karibu na soko la Khayega.
Kukuja hapa nikakuta huyu msichana amelazwa huko, amelala na wamemkata, damu ndio ilikuwa inateremka.
Vile jirani alikuja tukaanza kupiga nduru na yeye, jirani akisema mwizi, bwanake naye tena akakuja. Na huyu jirani tena akakuja. Tukanini wakafata huyo mtu, huyo mtu akatoroka.
Askari wakakuja wakafanya mambo yao, pia si tukabaki tu hapa kwa plot, ni jirani yangu.
Hatukujua huyo mtu ni mtu gani, hata hatukujua anatoka wapi.
Dan Kaburu, K24, saa 1.